Wakati huu naomba tuangalie katika Biblia kitabu cha Mathayo. Nasoma Mathayo sura ya 27, tunaanza na mstari wa 33. Mathayo 27 mstari wa 33. Tutaanza mstari wa 32. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyikana na nyongo. Lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni majilio ya Pasaka, ni vema tuendelee kutafakari katika maandiko mambo yahusuyo kufa na kusulubiwa kwa Yesu. Leo napenda tu tutafakari mahali paitwapo Golgotha, ambapo ndipo Yesu alisulubiwa. Watu wengi, sijui kwa sababu ya kutotaka kuwa makini, hawatofautishi Golgotha na Calvary. Yaani wanatofautisha Golgotha na Calvary. Golgotha ni Kiyahudi, Calvary ni Kilatini. Lakini Golgotha na Calvary ni neno moja. Golgotha na Calvary ni neno moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo mahali aliposulubiwa Bwana Yesu. Lakini pia inaonekana ndipo mahali walikuwa wanasulubiwa watu wengine wote, wakosaji katika nchi ya Palestina wakati ule walikuwa wanasulubiwa eneo hilo. Na wataalamu wanasema, nilipokuwa napitia kitu, kuna kitu kinaitwa literature review. Nilipokuwa napita kwenye maandiko ya watu wengine wengi, wakasema mahali pale paliwekwa mifupa ya watu waliokuwa wamesulubiwa, iliwekwa hapo hapo, haikuwa inaondolewa. Wanazuoni wengine wanasema si mifupa tu ya waliosulubiwa, ni mifupa pia hasa mafuvu ya wale waliokuwa wamekufa, kwa sababu kulikuwa na mila iliyotokana na sheria ya Musa kwamba usiguse vitu vya mtu mfu ili usije ukawa najisi. Kwa hiyo kulikuwa na eneo maalum la kuweka mafuvu na mifupa ya waliokufa. Hapo ndipo palikuwa pamewekwa vitu hivi. Lakini pia wengine wanaongeza kusema kwamba neno Golgotha maana yake ni fuvu la kichwa. Haijasemwa mafuvu, imesemwa fuvu la kichwa, kwa maana ya kwamba inaaminiwa hapo ndipo baba wa wanadamu wa kwanza alizikwa, Adam, na fuvu lake lilikuwa hapo Golgotha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wanaongeza, wanasema ya kwamba mahali pale palikuwa na mfereji chini kwa chini, unaokwenda Yerusalemu. Wakati Mfalme Nebukadneza anakuja kutwaa wataalamu wa maaskari, yani ameuteka mji wa Yerusalemu, mtu mmoja alilitwaa sanduku la agano akalikimbiza kupitia kwenye huo mfereji na likaenda kuwekwa eneo hilo. Kwa hiyo wanaamini pia sanduku la agano lilikuwa mahali pale. Huo ulikuwa ni mlima pembeni kidogo ya Yerusalemu, ambapo pia inaaminiwa Yeremia alikuwa anakwenda hapo kwa ajili ya kulia, akiwa anauangalia mji, akiwa anayaona yanayokuja juu ya Yerusalemu, alikuwa anaulilia mji. Ndipo alipokuwa na kilio na machozi ambayo mengine kumbukumbu yake yaliwekwa kwenye kitabu cha Maombolezo. Yeremia alilia sana mara nyingi kwa ajili ya mji wa Yerusalemu, kwa sababu ya dhambi zake na kwa sababu ya mambo yatakayofikia. Kwa hiyo inaaminika sasa moja kwa moja kwamba maadamu Yesu alikwenda kusulubiwa mahali panaitwa Golgotha na damu yake ikavuja ikaigusa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa na msalaba wake. Wale wahalifu wengine hata walivyokufa walizikwa pamoja na misalaba yao, lakini Yesu yeye aliubeba na alivyokufa alizikwa bila msalaba. Sasa wakati ana yuko msalabani, damu yake ile ilipokuwa inavuja, inaaminiwa moja kwa moja ya kwamba damu ile ililifikia pia sanduku la agano, ambako hapo juu yake ndio msalaba ulikuwa umekitwa. Damu yake Bwana Yesu ililifikia pia fuvu la kichwa cha Adamu, kwamba yeye ni Adamu wa pili, ambaye kwa hiyo wanadamu wote wanapokea haki, wakati kuna Adamu ambaye wanadamu wote wanapokea dhambi na mauti, lakini Adamu wa pili wanadamu wote wanapokea haki na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo hapo ndipo ambapo Yesu alikufa kifo ambacho ni cha tofauti na vifo vingine. Ni muhimu wa Kristo tuelewe ya kwamba kifo cha Yesu kilikuwa tofauti na vifo vingine ambavyo wanadamu wanakufa. Ni muhimu sana kuelewa. Unaweza ukasoma hii Mathayo, ukasoma Marko, ukasoma na Luka, ukasoma na Yohana, utaona mambo fulani yanayothibitisha kwamba kifo cha Yesu Kristo wa Nazareti pale msalabani hakikuwa cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaenda kwenye kukuonyesha jinsi kilivyokuwa sio cha kawaida na kuletea tu tafsiri. Kifo cha Yesu Kristo kilikuwa sio cha kawaida. Hapo kwa sababu kulikuwa na mafuvu, palikuwa ni ishara ya kwamba kifo kilishinda wanadamu. Yaani kifo alikuwa mshindi juu ya wanadamu. Lakini Yesu naye akafa kifo tofauti na walivyokufa wanadamu. Yeye alikuwa tu anakuja ili awe sehemu ya wafungwa waliofungwa na mauti, walioshindwa na kifo, ili kwa ajili yake yeye wanadamu kuanzia hapo waanze kushinda kifo na mauti. Kifo cha Yesu kilikuwa ni kifo cha kukiua kifo chenyewe. Kifo cha Yesu kilikuwa ni kifo cha kuishinda mauti yenyewe. Ni kifo cha ukombozi kwa mwanadamu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu hufa wakaishia, lakini yeye alikufa akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikufa akafufuka. Hata jinsi alivyokuwa anakufa, hata maaskari wale walithibitisha kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu mtu alikuwa akikaa msalabani, alikuwa anakaa masaa mengi sana mpaka anakufa. Lakini Yesu alikaa muda mfupi tu akakata roho, kwa sababu alikuwa na mission maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jinsi, hebu tusoma hapo pote mpaka mstari wa 44. Hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni, huyo wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kuinywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja kushoto, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao walipokuwa wakipita njiani, wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa vyao, wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulivunja na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee, wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amwokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa wanamshutumu vile vile. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Marko sura ya 15 kuanzia mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwa Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo wa Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Nilitaka tu ukaone hayo maneno ya yule askari aliyekiri kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Jinsi alivyoona, aliona utofauti wa jinsi huyu mtu anakufa. Aliona utofauti. Lakini wale watu waliotarajiwa kuwa ndio mwongozo kwa watu, wanaitwa makuhani na wakuu wa makuhani, badala ya kuwaelekeza watu kuelewa vizuri habari za Yesu, wao pia waliungana kwenye kutukana na kwenye kudhalilisha na kwenye kusema mambo mengi. Na unaona hapa Yesu hakutaka kujiokoa na msalaba. Maneno ya kwamba jiondoe hapo msalabani basi ili tujue wewe ni mwana wa Mungu na tukuamini, yalikuwa ni maneno yanayoshawishi. Pengine ingelikuwa ni wewe ungeweza kuamua kutumia nguvu yako, maana mamlaka na uwezo wa kwamba atoke hapo alikuwa nao. Lakini kwa nini alikubali kuendelea kuwako? Kwa sababu kile kifo chake kilikuwa na mission. Nimekwambia yeye amekufa ili akiue kifo. Alikuwa pale ana mission. Kufa kwake ni ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Kwa maana wote walikuwa wametenda dhambi, wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, wakatengwa na Mungu milele. Mwanzo ilikuwa ni kondoo anachinjwa kikatili kwa niaba ya mtenda dhambi, alafu mtenda dhambi anaachiwa huru. Sasa anakuja Yesu mwana wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, anakufa kikatili kwenye msalaba wa wakosaji ili awe dhabihu kwa wanadamu wote. Ni muhimu kutofautisha maisha ya Yesu kwamba yaligawanyika katika sehemu mbili kuu. Alipokuwa amejaa Roho, alihudumu kama nabii katika Israeli, akiponya na kufufua wafu na kufanya miujiza. Lakini baada ya hapo alifanya kazi kubwa ya kikuhani. Yeye kuwa pale msalabani alikuwa anafanya kazi ya kikuhani. Alikuwa anawaombea watu masamaha ya dhambi kwa Mungu wao. Alikuwa anawapatanisha wanadamu na Mungu wao. Akakiondoa kiambaza cha dhambi kilichowatenganisha wanadamu na Mungu. Tumesoma hapo pazia la hekalu likapasuka. Akiwa msalabani anakata roho, pazia la hekalu likapasuka. Akiwa msalabani anakata roho, makaburi yakafunuka, ikionyesha kifo kimepigwa kwa kufa kwake Yesu. Kifo cha rohoni, pazia limegawanyika. Kifo cha mwilini, makaburi yamefunguka. Kwa hiyo ililazimu Yesu wa Nazareti aende kwenye gereza waliloko wafungwa. Kwa hiyo ilibidi na yeye afe ili iwe rahisi yeye kuwasaidia wanadamu waliokuwa na shida ya nguvu ya dhambi na mauti juu ya maisha yao. Some Waebrania sura ya 2. Biblia ina maneno haya. Tunasoma kuanzia mstari wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni katika kitu kinachoonekana kama ujinga wa Mungu. Huko ndiko kulikuwa na ujanja maalum wa Mungu kumharibu aliyekuwa amejifanya ni mtawala wa dunia. Kwa yeye anaona Yesu anakufa msalabani, anafurahia. Aliyekuwa anaponya wagonjwa niliotaka wafe, aliyefufua wafu niliokuwa nimewaua, aliyokuwa anawapa neema wale ambao nimewaharibu, sasa yuko msalabani anakufa. Kwa hiyo shetani atakuwa alikuwa anafurahia, lakini kumbe ilikuwako siri kwamba Yesu anapokufa anamharibu aliyekuwa na nguvu ya mauti juu ya wanadamu. Maana nguvu ya mauti juu ya wanadamu kupitia shetani ilikuwa ni kwenye dhambi yenyewe. Sasa Yesu akiwa msalabani anaiondoa dhambi kutoka kwa maisha ya wanadamu. Anaichukua dhambi juu ya nafsi yake mwenyewe ili sisi tuhesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5 unasema alikuja ili azichukue dhambi. Kwa hiyo kuja kwa Yesu ni kuchukua dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuziharibu dhambi zisiwe na nguvu juu ya maisha ya mwanadamu. Lakini hapa anaendelea kusema awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo Yesu anapokufa anaivunja nguvu ya mauti katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hofu ya mauti juu yao wenyewe haiko tena, kwa sababu yeye kaichukua. Maana nguvu ya mauti ilikuwa katika dhambi iliyokuwa haijatubiwa na haijafanyiwa upatanisho. Lakini Yesu akiwa anafanya kazi Alituombea. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya, twaweza kuelewa maneno fulani tunayoyaona kwenye vitabu vya Injili. Sura ya 53, neno la Mungu linasema, sura ya 53 tunasoma kuanzia mstari wa 8. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Kwa kuonewa, hakuwa amekosa, lakini akaonewa, ikiwa na maana kwamba amechukua dhambi yetu, amevaa viatu vyako, amevaa nguo yako. Kuna hadithi moja huwa inasemwa tu, mtu mmoja alikuwa ameiba, amefanya jambo baya, akawa anakimbizwa. Alivyokuwa anakimbizwa, akafika kwenye nyumba moja. Mwenye nyumba akamwambia, vipi, mbona kimbia na nini? Anasema, nakimbizwa huko, niko katika hatari ya kuuawa. Yule akamwambia, leta nguo zako, alafu wewe vaa nguo zangu, alafu jifiche. Kwa hiyo wale watu kwa sababu ya haraka na kwa sababu ya kutokuangalia vizuri, walivyokuja hawakujua kwamba huyo aliyevaa nguo sio yeye. Walimpiga, lakini hakuwa yeye. Yule mtu akawa amesalimika. Baadaye alivyowaambia kwamba mnanipiga, mbona mimi sijaiba, mbona sijui nini, watu wale wakasema, he, au nguo tu zimefanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Yesu alivaa nguo yetu, Yesu akavaa viatu vyetu, Yesu akafanana na sisi, akachukua hatia tuliyokuwa nayo, ingawaje yeye si mwenye hatia. Kwa hiyo akapata adhabu iliyokuwa ya kwetu, akapata hukumu iliyokuwa ya kwetu. Ndio maana imeandikwa waziwazi, hakuna tena hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu. Unaona, anasema maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, akamhuzunisha, utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Kwa Yesu siku hiyo alikuwa anachukua dhambi yako na dhambi yangu kama dhabihu. Akafanya dhabihu, nafsi yake ikawa dhabihu, ili hukumu na hasira ya Mungu isiwe juu ya wanadamu. Akaichukua yeye. Naona utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Tofauti na kuhani wa zamani, alitoa dhabihu ya mnyama ambaye sio yeye, lakini yeye hapa Yesu ni yeye mwenyewe ndiye dhabihu. Kuhani, lakini yeye mwenyewe ndiye anakuwa dhabihu kwa ajili ya watu anaosimama kwa ajili yao. Kwa hiyo moja kwa moja pale Golgotha, ambapo pana alama ya kwamba mauti imeshinda wanadamu, ndipo hapo Bwana Yesu alipokishinda kifo kilichowashinda wanadamu. Ndipo hapo alipokishinda kifo kilichowashinda wanadamu, pale pale Golgotha alivyokuwa amewekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu lazima iwe madhabahuni. Madhabahu ya Yesu ni ipi? Ni huo huo msalaba. Madhabahu lazima itakaswe.
Kwa damu ya kondoo na fahali wa ng'ombe, lakini madhabahu ya Yesu Kristo ilitakaswa kwa damu yake mwenyewe. Kwa maana damu ya Yesu ilichuruzika juu ya msalaba ule. Kwa hiyo Yesu akawa anatolewa kama dhabihu katika msalaba kwa ajili yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia msalaba wa Yesu nao una tofauti na misalaba mingine yote. Kwa sababu huo Yesu juu yake alifia hapo, ikiwa umekuwa alama ya ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wote walikufa kwa msalaba pia, lakini tofauti ya msalaba wa Yesu na misalaba mingine ndio huo, kwamba juu yake alikuwako Yesu mwana wa Mungu. Alikuwako Yesu aliyekuwa hajahukumiwa kwa kosa. Yeye hakuwa mkosaji na amesingiziwa. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti huo. Na alipokuwa anakufa, jua likazima na nchi ikatetemeka na makaburi yakafunguka na pazia la hekalu likapasuka. Onyesha ya kwamba huyu anayekufa si kama wengine, na maana ya kifo chake si kama vifo vingine. Hiki si kifo cha mwenye hatia. Wale walisema, toka basi msalabani ili tukuamini. Kwa nini hakutoka? Kwa sababu ilibidi akamilishe yote yaliyotakiwa kukamilishwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Lakini akathibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kuwa hakufa moja kwa moja. Siku ya tatu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu alifufuka toka kwa wafu. Haleluya. Kwa hiyo mauti ya Yesu ni tofauti. Mauti ya Yesu ni tofauti. Kafa ili kuua kifo, ili wewe na mimi tuwe huru bali ya adui aliyekuwa adui yetu kwa miaka yote. Hebu tuseme amen. Tuseme tena haleluya. Lakini katika hayo maelezo kunasoma kwenye kitabu cha Mathayo, unaweza pia ukaona nini mnapenda huwa mnaita kwa Kiswahili values, tunu za Ukristo. Ukristo umejikita kwenye kipengele cha yani Ukristo umejikita kwenye kipengele cha kwamba unakubali kama yeye alivyofanya. Unakubali kwamba yeye, kwa mfano Yesu pale alikuwa anateswa kwa ajili ya dhambi, na hapo mapepo na shetani wakawa wanataka afanye jambo la kukataa kazi ya msalaba juu ya maisha yake. Sasa ni muhimu kujua Ukristo uko hivyo hivyo. Hiyo ni moja ya tunu, kwamba ni lazima ukubali kuteseka pamoja naye. Si kila wakati, wakati wa kuendesha maisha yako na Mungu. Utakapokuwa unatakiwa kusimama kwenye haki, kuna wakati kusimama kwako kwenye haki Kunaweza kukufanya uwe katika hali kama ya kuonewa, kama ya kupoteza haki zako, na haupaswi kupambania kwa njia nyingine. Wewe unapaswa kuacha nguvu ya ufufuo kupambanie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, kwa sababu usipofanya hivyo ni rahisi kujiingiza kwenye kugombana na kupigana na watu kimwili, kutukanana nao, kubishana, kutoleana maneno mabaya. Yeye ilivyokuwa inafika wakati kama huo, Biblia inasema vizuri kwenye Luka, hakutoa neno. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tunu ya Ukristo. Huwa haupambani kimwili. Haupambani kimwili. Hata wakati Yesu anakamatwa, Petro alitaka kuonyesha nguvu, akachukua upanga akaanza kupigana na wale watu. Yesu akamwambia hapana, kwa maana ufalme wetu ni wa rohoni na vita vyetu ni vya rohoni, sio vya mwilini. Mara zote unapoona unataka kuingia kwenye hasira, jiulize sana. Ni kweli iko wakati mwingine hasira ya Roho Mtakatifu, lakini si ile itakayokupeleka kwenye kutaka kupigana ama kutukana mtu. Yenyewe itakupeleka kwenye kutamka tamko la imani kwa ajili ya kupambana na nguvu fulani ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yenyewe bado unatakiwa uwe mwangalifu unavyotamka, usitafsirike vibaya, kwa sababu ukitafsirika vibaya tu bado haitakuwa na nguvu pia, kwa sababu ni lazima umwache yeye afanye kazi katika maisha yako. Kwa ni muhimu kuelewa wewe kama ni Mkristo, msalaba pia unafanya kazi kwenye maisha yako, ili ufe kwa nafsi yako, lakini uwe hai kwa Mungu. Ili ufe kwa nafsi yako, uwe hai kwa Mungu. Mfano, wakiwa watu ofisini wanakuzulia mambo, hupaswi kupambana nao na kufika hatua mnaweza hata mkapigana au mkatukanana. Mwache Mungu akutetee. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Walisema maneno mengi, wewe kama ni mwana wa Mungu, kwa hiyo ni sawa na wewe kama mlokole basi, Unaona, unatulia tu, alafu Mungu atakuvindicate, atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafika tu wakati Mungu atakutetea. Ulifika wakati akatetewa Bwana Yesu. Makaburi yakafanyaje? Yakafunguka. Baadaye hayo makaburi yaliyofunguka, wafu waliokuwemo ndani wakatoka. Ikathibitisha huyu hakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakisema hujaokoka, si react. Si wanasema wao. Wao watakuja kusema umeokoka wenyewe. Wewe tulia. Wewe tulia. Watu wakisema hatuoni mchungaji, mchungaji gani? Hatuoni mchungaji wowote. Wewe tulia tu. Mungu mwenyewe atakutetea. Na huo ndio Ukristo. Unapofanya mambo kwa mikono yako na haribu. In fact, kibiblia kufanya mambo kana kwamba unamsaidia Mungu leta mauti ya rohoni. Kumbuka wale watu, sanduku la agano nataka kuanguka. Mtu mmoja kwa nia njema anataka kuzuia sanduku lisianguka, alipolishika tu akafa. Umeelewa? Kwa hiyo uwe tu makini. Mungu atusaidie tunapoendelea kutafakari mauti ya Yesu kwa ajili yetu sisi, kwa katika wokovu na kuwa na nguvu ya Mungu kushinda ufalme wa giza kwa nguvu neno, damu ya Yesu na maombi tunayoendelea nayo. Mungu akubariki sana.
Baba, ninasema asante kwa sababu ya neno lako ambalo umesema na watu wako. Nakusihi ukaendelea kulifanya kuwa sehemu ya maisha yao, wakauone wema wako siku zote katika maisha yao, utukufu wako katika jina la Yesu. Na waweka wote mikononi mwako, nikisihi kwamba wawe sababu ya wewe kutukuzwa na wewe ukatukuzwe ndani mwao, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Endelea kutufundisha na kutufunulia siri hii ya msalaba, siri hii ya mauti yako ya msalaba, kwa maana huko ndiko wokovu wetu. Nakushukuru Baba kwa yote, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Umekuja na sadaka yako, basi mtolee Mungu. Na kesho sijajua kama kuna kikundi chochote waliambiwa kufanya mkesha, nadhani hamna, lakini basi vizuri kuwa katika maombi. Siku ya Jumapili tunaanza kongamano la Pasaka. Ninaomba wewe uwe tangazo. Sijajua sana tunapoambizana kalete mtu, sijui kama tunachukulia userious. Leta mtu, jirani yako au mfanyakazi mwenzako. Yaani ukifanya hivyo unakuwa umeifanya kazi ya Mungu kabisa. Na napenda uelewe semina ya zamu hii ni tofauti na semina zingine zote tulizowahi kufanya. Sasa usije kufaidika peke yako, au usichukulie kwamba ni kawaida tukakaa nyumbani. Utakuja kushangaa wenzako wamepokea mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uwepo semina yetu yote inavyoanza kuanzia Jumapili mpaka Jumatatu ya Pasaka. Mungu atakuwa anatufundisha, tutakuwa tunajifunza kwanza kuelewa wokovu wetu kupitia mauti na ufufuko wa Yesu, lakini pia Mungu atakuwa anatusaidia kwenye maisha yetu ya roho na mwili, lakini pia kupata ufahamu sahihi kuhusu Kristo wetu ni muhimu. Njoo utajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili Mungu afanye kitu lazima uwe kwenye maombi. Endelea kuiombea, endelea kutaka Mungu ahusike na maisha yako. Changamoto ulizonazo zishtaki kwa Bwana. Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba, watu wako wanapokutolea, naomba ukawabariki na mkono wako usiwapungukie, katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Jioni ya leo saa 3 kipindi kinaendelea, kwa hiyo kisikilize 94.8 Dodoma FM. Amen. Basi Mungu awabariki sana.